Joto la siasa linapoonekana kuongezeka nchini, hasa kati ya wandani wa aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua na upande wa serikali. Sasa naibu wa rais Kithure Kindiki ameonekana kutamaushwa na hali hii na kuwarai viongozi ikiwa wanataka taifa lisonge mbele kimaendeleo, lazima wanasiasa wasitishe siasa za majibizano na kubishana kila kuchao.
Nchi yetu iweze kufanikiwa haraka, haitawezekana kama tutaendelea na siasa ya zamani ya kubishana siku zote. Demokrasia inakubalia wananchi kubishana ama kutofautiana wakati wa uchaguzi. Wakati wa uchaguzi ukiisha, nchi zote ambazo zimepiga hatua ya maendeleo, wananchi wote wanaweka siasa, kampeni, mabishano kando.
Kindiki amewashutumu wanaokashifu serikali inapowatafutia vijana nafasi za ajira ughaibuni, akisema hii sio ishara ya kuwahamisha Wakenya, bali serikali inafungua nafasi za ajira katika nje ya taifa hili.
When a government comes to office, that government is the government of the Republic of Kenya. It can be a Kenya Kwanza administration, but it is the government of Kenya as a republic. Kweli si kweli?
Akizungumza alipokutana na viongozi kutoka kaunti ya Taita Taveta katika afisi yake mtaani Karen jijini Nairobi, Kindiki alibaini kuwa serikali ya Kenya Kwanza itawatumikia Wakenya wote bila kuangazia mrengo wa siasa waliopigia kura au eneo wanakotoka.
We are also creating jobs abroad for our young people who want to go and work abroad. And please, there is nothing wrong with labor mobility. It is foolish to say our children, our young people who get jobs abroad should not go and do them. That is awkward. We are not exporting our people. Neither are we assisting them to migrate to other countries. We are just sending them to go and work, save, invest here. And after some time, when they have made good money, they are always welcome to come back home, isn't it?
Kiongozi huyu alikuwa ameandamana na kiongozi wa wengi bungeni Kimani Ichung'wah na baadhi ya wabunge wakimshutumu aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kwa siasa zake za serikali ya Isa na walichosema anawagawanya wananchi kwa misingi ya kikabila.
Kawa na naibu wa rais ambaye angeongoza hafla ya mikutano kama hizi, lakini mnajua tulipata tatizo kidogo, mkaanza kuulizwa share zenyu ni ngapi, mkaulizwa yenyu ni kidogo namna hii. Nilikuwa naona ikifanywa yenyu ni kidogo sana. Na sasa wakati mambo ilikuwa ni mambo ya shares, hatukupata mkutano hata kaunti moja ya review of the economic charters that we agreed with the people.
Isaac Musyoka, Undugu TV.